Na warigani yetu wa Fety Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem, hususan ni yale ambayo yanakuwa yanagusa jamii, lakini pia bila kusahau entertainment news tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media, lakini pia hata kwa sports news tunakuwa tunazipata hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Fety Media. Nimekwambia haujakosa chochote, cha msingi tu ni wewe kuendelea kusubscribe na kutana on notification iweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Maana leo nimekuletea habari kubwa ambayo naweza nikasema ni heshima kwetu sisi wa Tanzania. Ni baada tu ya track ya msanii wetu pendwa kabisa Rayvanny kutoka hapa hapa nchini Tanzania kufanya poa katika sehemu fulani fulani, au naweza kusema kufanya poa duniani kwa ujumla. Kwa ni kitu ambacho kinaonekana ni heshima kwetu, kinatuheshimisha kama Watanzania, lakini pia kinamheshimisha yeye kama msanii kutoka Tanzania, lakini pia kinamheshimisha yeye kama msanii wa kiume kutoka Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni track ambayo inazungumzia masuala fulani fulani, kama vile tu katika msimu fulani fulani hivi amazing. Unaweza ka guess what, msimu huu hapa wa sikukuu. Na miongoni mwa track yake ambayo amefanya vizuri sana katika mitandao fulani fulani ya kustream, lakini pia mitandao fulani fulani ya masuala fulani fulani ya comment na nini, ni mtandao kubwa kabisa wa TikTok, lakini pia ni mitandao mingine hiyo ambayo ina inua muziki na kupeleka katika top chart ulimwenguni. Nyimbo yake hiyo imefanya vizuri au imeshika nafasi nzuri kabisa ulimwenguni. Nikisema ulimwenguni bwana namaanisha duniani. Nyimbo yake ya Christmas ni nyimbo fulani like alikuwa ametoka kwa target fulani, lakini pia naona plani zake zimepata kutimia na anamshukuru Mungu kwa hilo. Bana, kwa upande wako nadhani kama msanii anapaswa kuwa na vitu gani gani hivi ambavyo anaweza vikampeleka mjini by that time, kama kuna kitu fulani kinakuwa take over, kama hivi tuko katika msimu wa sikukuu, ametoa nyimbo yake ikihamasisha masuala fulani ya kucelebrate na nini, ni kitu ambacho mwanzo kichukua kama utani, lakini kwa sasa hivi kimekuwa ni hot sana. Amekuwa akizungumzika sana katika mitandaoni juu ya ngoma yake hiyo. Tumeona Wachina, watu kutoka England, kutoka USA, kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wakijisnap na nyimbo hiyo. Lakini licha tu ya hiyo nyimbo, mwaka huu tunaweza kusema ni mwaka ambao umemkalia vizuri hivi. Design kama umemkaa vizuri sana, au ni mwaka ambao ana upepo mzuri nao. Kiachana na upande huu wa nyimbo ya Christmas, tumeona Rayvanny akiwa katika vinyang'anyiro vikubwa vya tuzo kubwa kubwa. Tunaona pale kina Magrammy, tunaona kapata tuzo kutoka USA kule, tunaona kapata tuzo kutoka Zikomo. Kwa ni vitu fulani ambavyo naweza nikasema vimekuwa blessed kwa upande wake Rayvanny. Ukiangalia ana muda kihivyo katika game, lakini mambo yake ambayo anafanya ni makubwa, lakini pia anapendwa na watu wengi. Lakini kumeibuka na watu ambao wanakuambia Rayvanny bana, kutokana na muziki wake that's why anapendwa nje sana, au anapewa sikio nje sana kuliko Tanzania. Kwa upande wako nadhani kwa nini watu wanazungumza hivyo kwamba Rayvanny muziki wake ume take over huko nje lakini hauko kikubwa Tanzania? Watu wakaanza kufanya tathmini yao kwamba ukimwangalia Diamond Platnumz muziki wake nje ume take over, lakini pia ndani ume take over sana. Alikiba ndani sana na nje pia, lakini why kwa upande huu wa Rayvanny umekuwa ni mgumu kwake yeye kutoboa nje? Kwa upande wako unadhani kwa nini kwa yeye imekuwa ni ngumu sana kueleka ndani zaidi kuliko nje, au ndio ile kwamba nabii wa kubaliki kwao? Apart from that, tumeona Rayvanny kwa sasa amekuwa yuko so out, lakini pia amekuwa yuko very very close na wasanii wenzie wa kizazi hiki kipya cha Bongo Flava. Lakini pia miongoni mwa watu ambao hatukutegemea kwamba atakuja kuwa fine ni msanii Harmonize. Tumeona pia na wenyewe wako sawa, wako peace, na tumeona baada tu ya upesi wao tumeona vitu vingi vikiendelea kuwa vizuri na kuachieve katika muziki.